Na maharage. Hali zenu jamani? Hamjambo wote, marahaba. Hali zenu, marahaba. Hamjatosheka na kamera? Marahaba, marahaba. Hi.
These guys are not putting me in the train. They couldn't find me.
They are not.
They couldn't find me a seat.
Okay. So you wait. Okay.
Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu.
Kamwingiza nani huyu? Wewe kamwingiza nani huyu? Salama. Mzima. Hamjambo. Wazima wote, alaikum salam. It's here.
Yes.
Okay. Alaikum salam. Cheche, the first seat, the second seat.
Any.
Any.
Yes. Canada kwa.
Asante za siku. Unaendeleaje? Nimefurahi kukuona.
Vile vile.
Asante.
Tena hasa kuongea na wewe.
Asante.
Najisikia amani.
Amani.
Sana.
Nashukuru sana. Baby Kabaye.
Na mama, Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yako? Za siku.
Alhamdulillah.
Umenitupa.
Naona unaendelea kutuletea mbuga ya
Waandishi wote wakubwa wako hapa.
Ndio.
Marhaba, salama. Marhaba. Salama.
Na mama, tumekuja tunafurahia.
Mm.
Ya, hongera sana.
Hongera wote.
Hongera wote kabisa.
Watanzania wote hongereni.
Yaani tunapata fahari, tunashukuru.
Kabisa, kabisa.
Wewe unajisikiaje?
Very good. Niliwahi kusafiri na treni mara moja.
Naam.
That was 8 mapema 80. Nilikuwa nakwenda Esami, nilikuwa enlisted kwenye short course. Kwa nikapanda Dar es Salaam hapa kupita hivi Tanga Moshi kwenda Esami. Viti vimenyofoka, sponji ziko nje, sijui kama hakukuwa na wadudu mle ndani, ni mbovu. Akaja mmoja sijui akanionea huruma, akaniambia basi twende klasi hiyo. Nikafika hiyo first class. Oh, lo, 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 lo. Hapa pazuri mara mia. Vumbi mpaka unafika vumbi umejaa. Sasa kutoka kule mpaka hapa, mi namshukuru Mungu sana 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 sana, na namshukuru Mungu kwamba hii safari ya kufika hapa Mungu amejalia nifike nayo mimi. Mi nashukuru Mungu sana.
Asante sana.
Na namwomba Mungu tumalize njia yote mpaka tukaungane na Bukoba, Burundi.
Mwanza. Burundi.
Tukaungane na Burundi.
Wanataka sasa hivi? Hatufanyi mahojiano sasa hivi. Sasa hivi ni
Watu wangu wanataka tu wasikie sauti ninachosema.
Basi mama, wakati tunaendelea, labda unaweza kutuambia, umesema vizuri sana, nataka tufike mpaka Burundi. Nini ambao ndio inakupatia ile azma ya kuendelea na hili dude hili inakupatia nguvu ya kuendelea na mradi huu?
Ni nani yale African Free Trade Area, kwa sababu kwa nini tunang'ang'ana na masoko? Mnanisikia? Mnasikia? Kwa nini tunang'ang'ana na masoko ya nje? Kwa sababu Afrika iko disconnected. Kama tungekuwa connected vizuri kwa bahari, kwa njia kavu, kwa reli, kwa anga, Afrika tungefanya biashara wenyewe ndani kwa ndani, wala tusingekuwa na haja ya kupeleka nje tukapangiwa bei. Tungepangiana bei wenyewe ndani. Anayezalisha kofi anampa asiyezalisha, anayezalisha muhogo anampa asiyezalisha, hivyo. Lakini kwa sababu hatujakuwa connected, hatuwezi kufanya biashara. So kinachotufanya kinisukume kuungana na Burundi na DRC, kama mnavyojua DRC ni soko kubwa. DRC imetoka East Africa mpaka West Africa, kote huko ni pande la DRC. Kwa tukiweza kuunganisha kupitia Burundi kwenda DRC, hatuhitaji soko la nje. Nje zaidi ya hapo, kila kitu tutauza DRC.
Pia mama, hii inaungana na Royal Tour kwa sababu sasa kwenye utalii unaona watu wanakuja wanatembea.
Yeah. Na nilikuwa naongea na manager hapa kwamba sasa hivi wameanza kuona watu wanaokwenda Mikumi sasa hivi hawachukui tena vindege vidogo vile, wanakuja hapa kuchukua tiketi mpaka Morogoro pale wana drive kumaliza Mikumi. Na kwa maana hiyo akaniambia kuna njia ambayo inatoka Kilosa, ni fupi, inataka tu barabara kuunganisha, anaweza akashushia Kilosa, watalii wakachukua kutoka Kilosa wakaenda. Kwa hiyo development inazaa challenge nyingine za kuzifanyia kazi, wataijenga.
Mama, historia hii hapa. Hii hapa historia, bismillah, historia hii hapa.
Bismillah. Bismillah, tunaanza safari.
Hongera sana sana mama, hongera sana mama,
Bismillah. Asante.
hongera sana.
Yes, history.
Najua unachanja mbuga sana na gari wakati unaenda kwenye ziara zako, kwa hivyo kuna maeneo labda leo ndo utaona tofauti
Yes, ndani ndani huko.
ndani ndani huku utaona uzuri na ubora wa Tanzania ukipita pale Morogoro.
Kabisa kabisa kabisa.
Unafikiri labda swali tu, muda wa kampeni ukifika, unafikiri utakuwa utatumia treni,
Vyombo vyote.
vyombo?
Kuna maeneo ufiki kwa treni, ufiki kwa nini? Kwa tutakwenda na magari, tutakwenda na treni, tutakwenda na helikopta. Lazima tuwafikie wananchi kote, si ndio?
Ni kweli kabisa, kweli kabisa. Lakini jambo jema,
Kabisa.
wametuambia sasa hivi ni masaa 3 dakika 25.
Na hiyo with controlled speed. Wakiachia full speed wanaweza wakaenda kwa masaa 2.5. Hii ni controlled kwa sababu ndo tunaanza.
Kuna maana gani? Kwa sababu tu tunaanza. Okay.
Haja ikitokea mbele huko basi watazi. Sasa hivi ndo tunaanza. Nadhani wanataka kusikia pia maoni ya watu. Je, waachie au wasubiri? Na kwenda Dodoma watu wanatumia 8 hours kwa mabasi ya.
Yes.
Mi msafara wangu natumia 4.5 hours. Sasa nikitumia treni 3 hours nimesave sana sana sana, na watu wengi zaidi sana.
Kabisa, na watu wengi zaidi. Kabisa, kabisa.
Lakini disadvantage moja ambayo already imeanza kuonekana ni kupungua kwa mabasi barabarani, which is kwa wafanya biashara ni mbaya, lakini kwa nchi ni nzuri kwa sababu inapunguza ajali pia, na sasa usafiri barabarani unakuwa controlled vizuri.
Naam. Ni kweli.
Lakini sasa wanapunguza mabasi eneo moja ambalo tayari kuna hii development, lakini Tanzania ni kubwa, kuna maeneo mengine ambayo haya mabasi yanahitajika huko, kwa sasa yatakwenda kule.
Kabisa, ndio. Umezungumza kuhusu Intra Trade Africa.
Hii kitu nilikuwa sijaona, si unaona? Leo ninapita kwa juu juu hivi ninaona hapa, sijui ni wapi, sijui.
Nauliza ile Intra Free Trade umezungumza sasa hivi, ni vizuri kwa sababu hii ni passenger train, yani ni abiria. Je, tuna mpango wa kuongeza cargo ambayo itakuwa treni ya mizigo ili tuweze kusafirisha mizigo kwa urahisi?
Na ndio madhumuni ya hii train, ya hii SGR. Madhumuni yake ni hiyo, kufacilitate trade Tanzania na nchi jirani. Ya, kwa hiyo tuna mabehewa mengi tu, mengi ya mizigo, tapakia mizigo, tapakia mafuta, kusafirisha mafuta kutoka sisi huko, si ndio tunajidai na bandari yetu.
Ndio. Yes.
Mizigo yote ya ili eneo inashushwa kwetu.
Ndio.
Kwa itakuwa sasa rahisi kwa wateja wetu kuwapelekea mizigo yao kwa haraka kuliko ilivyokuwa mwanzo kwa kutumia malori.
Malori. Hiyo ita affect vipi biashara ya malori? Kwa sababu hao pia nao
Itakuwa affected kidogo, lakini kama nilivyosema Tanzania ni kubwa, kuna maeneo hicho hakuna, washift sasa waende upande huo.
ndio.
Itakuwa affected kidogo bila shaka.
Chukua ile ya zamani.
Hiyo hapo.
Hiyo ndio ile usafiri nayo wewe.
Angalau ipakwe pakwe rangi basi, ibadilishwe viti.
Ipaka ndio, ndio, ndio. Train kilomita 492.
Okay. So yetu ni ndefu na faster.
Nini? Fast. Okay, kwenye speed pia.
Ni faster.
Na hapa bado hatujafungua ile full speed.
Bado hatujafungua full speed.
Kweli kabisa, lakini ni kabisa.
Tukifungua full speed ni faster.
Lakini mama, ni kitu kikubwa sana kwenye miradi.
Yes.
Na unajua
Kadogosa anakuja? Maswali mengine atajibu yeye hapa. Naona Baby Kabaya anakolea sasa hivi.
nafurahi mazungumzo yetu. Tunajifunza mengi na ni fursa adhimu. Unajua wakati unafanya hotuba zako unataka kuuliza maswali pale pale. Sasa hii fursa ndo Karibu. Haya.
Wamenikaba na maswali hapa, nikasema mwiteni mwenyewe aje.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Kadogosa, tulizungumza pale asubuhi, lakini nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mazungumzo tu hapo kwamba kilomita ngapi safari yetu kutoka Dar es Salaam tumeanza kama dakika 10 hivi au 5 6, hatujafika 10 kabisa, na urefu wa kilomita na biashara inaendeleaje upande wa treni?
Okay. Kwa maana ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma ni kilomita 445. Sasa unaweza ukasikia kwenye ripoti ya Rais tumesema tumejenga kilomita 722 kwa maana ya Makupora.
Yes.
Kwenye ujenzi wa reli kuna kitu kinaitwa loops au njia za kupishania. Kwa mfano ukiingia hapa unaona tunaweka njia mbili, kwa hiyo unaweza kupanga treni kama nne.
Ndio.
Lakini tutakapofika kuna sehemu inaitwa Marshall, utakuta kuna njia 30 na 33, 35 kwa ajili ya kupanga treni kwa ajili ya kuondoka kwenda bara ya mzigo. Kwa hiyo kwa mara nyingine tuliposema kilomita 722, maana kuna kilomita zile za moja kwa moja na kilomita zile za kupishania ambao unajenga kama unavyojenga kawaida. Ya, sasa umezungumzia kuhusu kwamba mpaka sasa tunaendeleaje na operation. Tunaendelea vizuri sana. Sasa umeanza kujenga sasa part ya ripoti ambayo nitakusomea Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi tangia tuanze, tulianza uendeshaji wa awali tarehe 14 Juni. Baadaye tarehe 25 tumeanza vile uendeshaji wa awali kabla Mheshimiwa Rais hajaja kutufungulia. Tumesafirisha watu 188,000. Na hiyo mpaka tarehe 28 mwezi wa 7. Kwa ukiangalia average ya siku tunasafirisha watu karibu 7,000 na kwa siku.
Kwa siku? Okay, hongereni sana.
Inawezekana usiamini. Na tunategemea kwamba hiyo hali, kwa sababu ujue tunaishia Dodoma sasa hivi, lakini tunaweza tukafika mpaka Makokora. Makokora ni Singida pale. So tunazungumza kama kilomita 48 kutoka Dodoma kufika Manyovu.
Sawa.
Kwa hiyo tunategemea kwamba hii hali itazidi kuongezeka zaidi. Na kitu kimoja ambacho tume experience na pengine hatuforesee hivyo ni kwamba watu wanachukua treni hapa, wanachukua masaa matatu takriban, tunaanza ile ya pili, masaa matatu na nusu mpaka dakika 40, inaweza ikafika mpaka masaa 4.
Ndio.
Wanapofika Dodoma wanapanda kwenye mabasi kwenda Mwanza, wanapanda kwenye mabasi kwenda Iringa, wanapanda kwenye mabasi kwenda Arusha, na wengine wa Kagera, wengine wa Geita.
Ehe. Yes. Ndio.
Kwa mtu akifika sasa akiondoka saa 12 hapa mpaka kwenye around saa 4 anachukua basi lake la kutoka Dodoma, atafika Mwanza hadi kwenye saa 11, 12, wakati alikuwa anafika saa 8 usiku, saa 7 mpaka saa 8 usiku. Kwa hiyo hata hii nafikiri inflow kubwa tunayoiona sasa hivi kwa sababu watu wamejiongeza wenyewe kwamba sisi tuliforesee kwamba safari za kwenda Dar es Salaam, Dodoma, lakini sasa hivi tunachukua watu wa Kagera, watu wa Geita, watu wa Mwanza, watu wa Mara, watu wa Iringa, Mbeya, watu wa Arusha wanakuja kupanda.
Asante sana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi chetu. Kwa nini ulichagua mradi huu kuendelea nao wewe mwenyewe binafsi? Kuna miradi mengi bado tu yanahitaji Mheshimiwa Rais awe anasimama, lakini naona kama hii imeingia moyoni mwako zaidi.
Unajua, labda nisiseme mradi huu peke yake, lakini kuna miradi ambayo tulianza awamu ya 5 na mimi nikiwa makamu wa rais.
Naam.
Kwa hiyo ni miradi yangu pia, ni miradi yangu pia. Na utakumbuka mradi huu, lakini mradi wa bwawa la Nyerere, mradi wa Kigongo Busisi na madaraja kadhaa mengine, mradi wa daraja la Tanzanite. Ni miradi ambayo tulianza nayo awamu ya 5. Sasa kwenye serikali yenye utawala bora na serikali inayozungumzia sustainable development, maendeleo endelevu, huwezi kuacha hiyo miradi. Hiyo miradi ni muhimu sana. Kila mmoja una umuhimu wake. Kwa na ndio maana nikasema naendelea na hii miradi. Na uzuri ni kwamba kwa sababu tulianza awamu ya 5, walikuwa najua nitakwenda nayo vipi. Tulianza kwa madhumuni gani na tunakwenda nayo vipi. Kwa hiyo haikuwa shida sana, lakini ilikuwa shida. Kwa mfano bwawa lile kulikamilisha, na leo tunasema tuna kilowatts 705, 750.
extra kuliko tulizokuwa nayo. Na kwamba reli sasa tayari leo tunazindua kwenda Dodoma, ila najua kulikuwa na trip before ya kwenda Dodoma. Sasa naweza kusema nina faraja kwamba yale niliyoanza na mwenzangu marehemu nimeweza kuyakamilisha.
Na
Daraja la Tanzanite limekamilika, umeme tayari tumewasha, hii mpaka Dodoma tayari, hasa kule mbele tutakwenda tumalize. Kwa hiyo ni miradi ambayo kwa Tanzania ni muhimu sana, na usingeweza kufikiria miradi mengine mikubwa kama sio hii.
Kweli.
Kwa kuanzia, japo tukimaliza hii tunaweza tukafikiria mengine mikubwa ya kuleta maendeleo Tanzania, lakini hii ilikuwa muhimu sana. Tumeanza tu, faida umezisikia hapa kwamba kwa siku watu 6,000 7,000 kusafirisha si maskhara, si maskhara.
Umezungumza vyema Mheshimiwa Rais kwenye suala la tangia safari imeanza tarehe 25 Julai kama sijakosea, ya Dar Dodoma, yes, kwenye treni na tayari
Kwa maana safari damu.
Alikuwa anakimbia kutumbuliwa, sababu nilimwambia ikivuka Julai hawajaanza safari ya Dodoma, mimi na yeye. Kwa hiyo nilipoiona ile nikasema smart Kadogosa, smart Kadogosa.
Smart move, smart move. Lakini pia ni bora watu walianza ku experience kabla wewe.
Kabisa kabisa.
Ni kweli kabisa. Ndio swali ilikuwa inakuja baada hapo ni kwamba tayari iko fully booked. Ukiangalia tukienda kwenye booking unakuta tayari booking zimejaa.
Yes.
Hata tu pale tangia tumefika asubuhi, mama, ile treni imeondoka saa 12, kwa hakuna nafasi ya kusimama.
Ndiyo.
Kama ulikuwa saa 12 kwa hakuna nafasi ya kusimama. Train ilikuwa fully booked. Kwa hivyo na pamoja kwamba tangia serikali ya awamu ya tano mlianza kusisitiza kwamba makao makuu Dodoma iwe sasa ndio sehemu ya biashara, makazi na kila kitu. Treni imefanya leo tu asubuhi watu walikuwa wengi kabisa. Kwa hivyo movement imeongezeka sana.
Yes, yes.
Mradi hata kama unasema ilikuwa kuna wakati ina changamoto, imeleta manufaa.
Sana sana.
Unafikiri tuta break even kwenye
Miradi kama hii wakati mwingine huchukulii kwamba ni mradi hasa wa biashara, unauchukulia kama ni mradi wa huduma kuleta maendeleo zaidi. Ehe. Kwa mfano mradi huu unaweza ukachukua miaka ku break even kwa sababu investment yake ni kubwa sana, lakini angalia aftermath effect ya huu mradi, kusafirisha watu, kusafirisha bidhaa, kusafirisha nini, italeta maendeleo makubwa sana. Kwa mradi huu unauchukulia kama ni huduma pia, not necessarily biashara haswa. Sawa sawa na shirika la ndege.
ndio?
Shirika la ndege wakati mwingine pamoja na kwamba linafanya faida, lakini lisipofanya faida huwezi kuwalaumu, kwa sababu unaangalia faida zingine zilizoletwa na zile safari za ndege, kuleta watu ndani, watalii, nini. Sekta nyingine zinafaidi zaidi kuliko shirika lenyewe linalotoa ile huduma. Kwa hiyo tuta break even
Someday huko mbele.
huko mbele tutakwenda kufanya faida, lakini kwa sasa tuone zile spillover effects, matokeo yale mengine ya maendeleo maeneo mengine ni makubwa sana.
Ndio, ni kweli kabisa, na sio kitu
Sasa hivi kulikuwa kuna watu wanalalamika, tuseme wako Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, familia ziko Dar, unaona, na mtu inabidi akae wiki 2 Dodoma, hajaona familia huko.
sawa.
Niambie sasa hivi aondoke hapa na treni ya saa 11:30, saa 2 yuko Dodoma, akitoka saa 11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam, analala na familia, anaona watoto.
Kweli kabisa,
Kwa hiyo faida yake ni kubwa. Kwanza hatatumia pesa za kodi kule, na kama amekodi Dar kwa familia, ataendelea kubaki na familia, lakini ile connection na familia bado inarudi, inabakia pale. Unajua watoto wetu hao watukutu wengine, baba hayupo anafanya anavyotaka, mama mpenzi wa wote, si mama mpaka baba akija mama kishasahau hata nichongea.
ndio.
Lakini ukiwa pale pale unapata ile connection na bond na familia. Kwa hiyo mradi utauona ni reli tu, lakini after nanize spillover effects ni nyingi sana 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 sana.
Ripple effect nyingi mno, ni kweli kabisa. Nimependa umeingia kwenye sehemu ya mama, familia. Tumepata faraja kuwepo. Najua unanifahamu kama Clouds, bado niko Clouds. Clouds ni ya baba, sasa mama ni malkia sasa hivi. Na malkia, unavyojua malkia ni yule ambaye amevaa taji, si ndio?
Yes.
Ila sisi malkia tunamfafanua kama mwanamama anayethubutu, mwanamama ana ujasiri, mwanamama ambaye
Hivi.
Sio kufikiri, tumeiona.
Ah,
Ehe, malkia sio jinsia tu, kwamba nimezaliwa jinsia ya kike, hapana. Malkia ni uthubutu.
Okay.
Ehe, nafikiri tukiangalia wale malkia wengine ambao walikuwa na taji walikuwa wanafanya mambo makubwa ambao wamethubutu na ujasiri.
Okay.
We mamangu, malkia namba moja taifa letu, nani ni malkia wako?
Hilo swali sijui nijibu, naona tumeshafika. Nadhani tuliweke.
Haya, tunaliweka. Naam.
Tukitoka hapa kuelekea hivi nitajibu hilo swali.
Inshallah. Inshallah mamangu, asante.
Haya, asante. Sababu naona tumeshafika, watu wako wengi.
Ndio, asante mama.
Asante. Hapa ndio Pugu Station sasa.
Tunatokea pale. Few minutes. Anakaribisha Mheshimiwa Rais
Kunapigwa ngoma gani? Naona watu wanacheza tu, kila mtu na staili yake.
Anakaribisha Mheshimiwa Rais only 10 minutes. Nyuma ya muda
Eh?
Siku ya furaha.
Day out. Oh, okay.
It's fine.
It's fine.
Yeah.
Aje cha.
No, no, no. Nilizuia watu wasishuke.
Safari ya kwanza ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kazi kubwa imefanyika, lakini sio hiyo tu, tunaendelea kujenga reli mpaka tufike Kigoma, tuungane na nchi jirani ili tuweze kufanya biashara zetu vizuri. Lakini kwa sababu stesheni kubwa ya treni hizi ya reli hii iko hapa Pugu, nikaambia lazima nisimame niwasalimie wanangu. Sasa mengi zaidi takuja kuzungumza nikija ziara. Najipanga kuja ziara katika mkoa wote wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikija tutazungumza zaidi. Lakini nimefurahishwa na aliyoyasema mbunge na mkuu wa mkoa alikuwa ananinong'oneza yale mambo ambayo tayari tulishafanya hapa. Nataka niwaahidi kwamba pesa yote inayokusanywa, na hapa nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii, pesa yote inayokusanywa sio hapa tu Pugu, lakini Tanzania nzima, inayoingia kwenye akaunti za serikali, kwenye hazina za serikali, hiyo pesa ni ya wananchi. Mimi sioni sababu ya kukaa nayo kule na wananchi wakawa na shida huku. Kwa hiyo ni maagizo yangu kwa waziri wa fedha na mawaziri wote, Fedha zinazoingizwa kwenye sekta zao zikafanye kazi ya kuondosha kero za wananchi. Sasa hiyo ndio ahadi yangu wananchi, na tutaendelea kufanya hivyo. Tutaondosha kero ya elimu, kero ya afya, kero ya maji, umeme na kero zote zinazowakabili wananchi. Lakini kama mnavyojua, maendeleo ni safari, tunakwenda hatua moja kwenda nyingine kwenda nyingine. Lakini nadhani ninyi ni mashahidi. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu, safari ya maendeleo tumekwenda nayo haraka sana. Kwa hiyo tunaposema kazi iendelee, manake kazi iendelee. La mwisho ndugu zangu ni washukuru. La mwisho ni washukuru. Mmenipa kijana mzuri sana Jerry. Mmenipa kijana mzuri sana. Nilianza naye kwenye sekta ya ardhi. Mmeona kazi kubwa aliyoifanya kwenye ardhi. Kazi ya kuendesha kliniki za kuondosha kero za ardhi Tanzania nzima. Sasa kwa kazi kubwa aliyoifanya, nimeona sasa nimkabidhi vyombo vya habari na propaganda zetu zote za Tanzania. Kwa hiyo sasa mbunge wenu yuko kwenye vyombo vya habari. Kazi hizi ni kubwa ndugu zangu. Inawezekana anakaa wiki 3-4 hajaonekana, lakini mjue yuko kazini kunisaidia kuijenga Tanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na kuombeni mshikeni mkono tuendelee na kazi ya maendeleo kwenye jimbo. Pugu oye! Nawashukuru sana, asanteni sana.
Haya, naomba.
Asanteni sana. Tuombeeni tufike salama Dodoma. Kwa hatua tuliofikia, tujipongeze sana. Safari hii ni ndefu, safari ni ndefu, mradi huu ni mkubwa sana. Tayari tumeweza vipande viwili na vipande vingine vyote vinaendelea kujengwa. Wakandarasi wako kwenye maeneo mbalimbali wanaendelea na ujenzi, na tumuombe Mungu atusaidie tumalize njia yote mpaka kule tulikokusudia. Tumeweka fedha nyingi kwenye mradi huu. Kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma ni kama trilioni 10 zimetumika. Trilioni 10 zimetumika. Na hiyo ni vipande vya Dar es Salaam na Dodoma, na lengo letu tunakwenda mpaka Kigoma, tuunganishe mpaka tuvuke Burundi na DRC. Kule kote tumefanya kazi pamoja na wenzetu wa Burundi na DRC, tukatafuta fedha kwa pamoja. Kwa hiyo kazi na kuanzia Burundi na DRC nako nadhani wakandarasi wanaendelea. Kwa nini tumefanya hivyo?
Kwa sababu ya kurahisisha usafiri na usafirishwaji wa watu na bidhaa, lakini zaidi kukuza biashara kutoka Tanzania kwenda nchi jirani. Reli hii inakwenda kutukomboa sana kwenye biashara yetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kutumia fursa hiyo. Wanaolima walime mazao mengi sana. Soko ni kubwa sana DRC. Kule kila unachopeleka kinachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa hiyo. Wanaofanya kazi mbalimbali wafanye kwa kutumia fursa hii ya maendeleo ambayo iko hapa leo kwetu. Lakini la pili, kwa nini tumeweka mkazo au tumewekeza sana kwenye mradi huu? Kwa sababu mradi huu mfumo wake ni kama mradi wa huduma na si mradi wa biashara, lakini mradi ambao unatoa huduma kukuza biashara na maendeleo mengine mengi ndani ya nchi. Kwa hiyo huu ni mradi kiini, huu ni mradi tangulizi ili ulete maendeleo mengine. Ninajua kuwepo kwa mradi huu mdogo wangu Abudu ataumia kidogo. Abudu uko wapi? Njoo. Najua mdogo wangu Abudu ataumia kidogo, na taarifa nilionayo keshapunguza mabasi barabarani. Lakini mdogo wangu, Tanzania hii ni kubwa, chukua mabasi peleka maeneo mengine, tutakusaidia. Haya, asante sana. Lakini hiyo ndio shida ya maendeleo au ndio raha ya maendeleo. Ukiendelea ukiweka kitu kimoja, kingine kitaathirika, kingine. Sasa nafurahi kwamba mmekuja kuungana nami kwa jambo hili, lakini kubwa nataka nipige hodi Morogoro. Morogoro hodi. Hodi.